Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd, ndugu Waislam, tunaangalia maswali yenu mawili matatu. Na leo swali la kwanza linasema, mume ana wake wawili, mke mdogo amekuwa akisafiri, mume anahamia huko, lakini anaporudi zile siku mume hazilipi kwa mke mkubwa, anasema zam ilisimama. Je, hili limekaaje? Ni sawa kwa mume kupanga zamu atakavyo? Yanavyofahamika maneno ya wenye ilmu ni kwamba anatakiwa azilipe. Yeye kahamia kule, kakaa kule, pengine kakaa kwa sababu ya watoto kule, inavyoonyesha ni hivyo kwamba kule kuna watoto, hakuna msimamizi. Nadhani sana itakuwa ni hivyo, lakini anatakiwa siku zake huku, kwa sababu mume kama mke wake hayupo, anatakiwa akae kwa mke mwingine ambaye yupo, na mke ambaye kwamba hayupo hana zamu katika sharia. Mke ambaye kwamba hayuko katika nyumba ya mume, basi anakuwa kwa sheria hana zamu. Hata ikiwa yuko katika mji ule, lakini si katika nyumba ya mume aliyomweka, basi hana zamu, yani haimlazimu huyu mume kufanya zamu kule. Yule kaondoka, inatakiwa mume abakie huku, na zile zamu zake siku ya yule ambaye ameondoka, wanavyosema wenye ilmu, kwa mfano na wake wengi, kwa hivyo zile hatomhusisha mtu mmoja katika wake wengi, hatomhusisha mke mmoja, bali itakuwa ama atazigawa kwa wote kama ikiwezekana. Haikuwezekana siku ile, basi atabakia vile vile kule, hata kama hakuna mtu, na hawa atagawa siku zao vile vile. Kwa hivyo kifupi ni kwamba siku zako inabidi ulipewe mwenyewe, ambazo kwamba kaenda kukaa kule, kama kakaa siku 8 zako ni 4 itakuwa katika 8 akupe mwenyewe. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.